Na sisi tujikwamue. Kero yangu kubwa ni kuhusu maji. Tangu mwaka jana kuja akatuahidi tutapata maji, mpaka leo hii sisi tuko karibu na vyanzo vya maji, lakini mpaka sasa hatujapata maji. Sasa sisi tunaishije? Ukienda Mwakalunde wana maji, sisi hapa maji hatuna. Inakuwaje sisi tunakosa maji? Pili, umeme makato yamezidi. Tunaambiwa umeme wa REA, lakini sasa ukiweka ka 250 kako unakatwa, unaambiwa umekatwa 1500, unapewa pointi moja sijui nukta ngapi za umeme. Sasa sisi wakina Yahe tutaishije kama makato yanazidi kila leo kila leo? Na nyinyi mnapotutembelea, nafikiri tukijiangalia hapa tunalinganisha hali zetu na zenu ni tofauti. Sasa sisi tufanye nini ili na sisi tujikwamue? Tunakosa hata taarifa za habari kwa sababu ya kukosa umeme. Ombi letu tunaomba mturekebishie makato ya umeme.
Jina naitwa Madaraka Rukanyangaru. Kuna eneo hili la mawe nafikiri lina mgogoro kati ya halmashauri na wananchi wa Rugeye. Halmashauri kwa taarifa nilionayo wamewauzia watu wa hawa nani masista, lakini hatujapata mafao yetu kwenye eneo letu hili la mawe. Mfano, watu walikuwa wamejenga humu, kuna makaburi yao, kuna mashamba yao, na sisi huu mlima tumehangaika nao sana. Meya ni shahidi, ulikuwa uporwe tu na kanisa la RC, lakini tulisimama kidete kurudisha huu mlima, lakini maajabu wanasema uchukue huu mlima bila kutulipa. Kwa hiyo ndio kuna mgogoro kati ya wananchi wa Rugeye na halmashauri. Tunataka hili eneo tulipwe, kwa sababu kuna sehemu wananchi wote wa Rugeye tumegawana, kila mtu sehemu yake, kila mtu sehemu yake. Ina maana ya kwamba tunataka fidia. Sisi ndio wamiliki wa kwanza, itakuwaje mmiliki wa pili aje alipwe, sisi wamiliki wa kwanza tusilipwe? Kusikia sikia, mimi nasikia halmashauri ndio wamewauzia hawa wa masista, wa pili ndio wanakuja kuuza tena kupeleka bure. Na huu mlima kama nilivyosema tumehangaika nao mno.
Hatukupata, tukaachiwa mashimo tu mpaka leo hatujapata nini? Hatujapata nguzo ya umeme. Sisi tunadai halmashauri. Halmashauri, sisi tuna basikeli zetu, tunapoenda halmashauri, ukienda na kausafi kako unashikwa. Mimi nienda na kausafi kangu nafuata madai yangu. Baada ya kutoka mle chumbani halmashauri, nikakuta mnyororo umefungwa usafiri wangu. Nikadaiwa hujalipiwa, lakini mimi yule ni usafiri si wa nini? Si pikipiki.
Ni baiskeli, ni pikipiki.
Sio wa biashara, ni usafiri wangu wa kuniwaisha. Sasa mwishowe tunaogopa hata kwenda halmashauri kudai haki zetu.
Ya mwezi wa 9 tumeanza ziara ya kupita katika baadhi ya kata na mitaa. Lengo letu ni kuangalia ukaguzi wa miradi ya maendeleo ambayo serikali imetoa fedha. Leo tulikuwa katika kata ya Sangabuye ambako tumefanya ukaguzi katika hospitali yetu ya wilaya ambako kuna zaidi ya bilioni 3 serikali ya awamu ya 6 imezipeleka pale kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Lakini pia tumepata nafasi ya kuangalia miradi ya afya kwa upande wa zahanati kupitia TASAF. Ujenzi umeanza, lakini pia tumepokea taarifa ya maendeleo ya kata kwa ujumla na kufanya kikao cha ndani, na hatimaye tumemalizia kwa kufanya mkutano wa hadhara katika mitaa ya Lugeye pamoja na Nyafula. Kimsingi katika mkutano wa hadhara yako mambo machache ambayo tuliona tuyatolee taarifa. Unajua Sangabuye pamoja na kuwa ni ndani ya manispaa bado kuna maeneo ambako kuna asili kama ya vijiji, na hii kimsingi ni mitaa lakini bado ina sura hiyo ya vijiji. Kwa hiyo utekelezaji wa umeme kupitia REA na TANESCO bado haujafikia maeneo mengi. Wananchi wamelalamikia hilo swala na tumetoa maelekezo kwa watu wa TANESCO. Bahati nzuri tuko nao kwenye ziara, lakini mwisho wa ziara yangu hii tutamwandikia meneja wa TANESCO, tutawaandikia meneja wa mkoa kwa maana ya ngazi zote, lakini pia tutaiandikia wizara kuwaeleza changamoto ambayo wananchi wetu wanayo, na naamini jambo hili litafanyiwa kazi kwa sababu siku 3-4 zilizopita tulipokea viongozi wa REA walikuja kuripoti ofisini kwangu na niliwaeleza changamoto tulionayo kwenye baadhi ya vijiji, na walifanya ziara kuja kuhakiki kweli wamejionea hali halisi. Kwa hiyo ninaamini utekelezaji wa hili Itafanyika kwa haraka na ni matumaini yetu jambo hili likishafanyika wananchi wetu watakuwa wameondokana na hii changamoto. Changamoto ya pili ambayo tumeiona na kwa kweli bado inaendelea kutupa shida ni swala zima la upatikanaji wa maji. Sangabuye ni eneo ambalo lina idadi kubwa ya wananchi, lakini swala la upatikanaji wa maji mpaka sasa hivi imekuwa ni kero. Wananchi wetu wanapata huduma za maji kupitia chanzo cha Ziwa Victoria, lakini pia wamekuwa wanatumia maji ya kuchimba wao wenyewe. Hatuna visima, hatuna mtandao wa maji ambao uko katika kata hiyo. Sasa tumetoa maelekezo kwa watu wa MWAUWASA na bado tutakwenda kuzungumza na viongozi wanaohusika wa MWAUWASA, moja kushare nao hii changamoto, tuone katika bajeti na fedha ambazo tunaendelea kuziombea na kuzipokea, basi tupate mradi wa maji, kwa sababu kuna chanzo kikubwa hapa kinaitwa Kabangaja ambacho wao wenyewe walishakibainisha, na tunaamini jitihada za haraka zikifanyika kwa haraka wananchi wetu wataondokana na hii changamoto.